Wizara ya Michezo imepongeza matokeo ya timu ya taifa iliyoshiriki katika makala ya 22 ya mashindano ya riadha barani Afrika yaliyokamilika Jumapili nchini Mauritius. Timu hiyo iliwasili nchini hii leo na kupokelewa kwa shangwe baada ya kumaliza ya kwanza katika michezo hiyo iliyozivutia jumla ya nchi 47.
Kenya iliongoza msimamo wa nishani kwa mara nne kwenye historia ya mashindano hayo kwa kuzoa jumla ya nishani 23, 10 za dhahabu, 5 za fedha na 8 za shaba. Matokeo hayo yaliiwezesha Kenya kumaliza ya kwanza mbele ya Afrika Kusini iliyoorodheshwa ya pili, na sasa waziri wa michezo Amina Mohamed amedokeza kuwa kikosi hicho kitazawadiwa hivi karibuni.
I think that we will be having discussions with their leaders, with their technical bench, with the president, with the vice president, going forward, and we will be making sure that they feel the support of their country as they have done before.
Kati ya nishani 10 za dhahabu ilizoshinda Kenya, 2 zilitwaliwa katika mbio fupifupi na 2 zaidi za fedha na 3 za shaba kwenye usanjari huo, na kuwa idadi kubwa ya nishani ambazo Kenya imewahi kuzoa katika michezo hiyo kwenye fani ya mbio fupifupi.
The last time was in Egypt, whereby we won the 4x1. But now for all that time, we've won the 4x100 meters with being anchored by Omanyala. And that is very important. Now also for Omanyala to win the gold medal in 100 meters, it means that sprint is coming up. You've seen Maximila Imali breaking the record, the Kenyan record, and running even 23. The last time we saw our athletes running 23, women athletes, it was superb. And also for Veronica Mutua getting a bronze medal in 400 meters, that was superb. And for the ladies getting the 4x4 silver medals, that was good performance from the sprinters.
Mshindi wa taji ya mbio za mita 100 Ferdinand Omanyala alisema kuwa sasa anaangazia mashindano ya dunia ambapo anatazamia kuandikisha matokeo mazuri.
When I was leaving the country, I went there with one goal, to get that title, because I'm the African record holder, but I did not have that title. So I went to complete that circle and just get that title and then move on to the next, the World Championships and the Commonwealth Games. So the next target you're setting is the medal in the World Championships, because there's no African who has ever medaled the World Championships.
Bingwa wa dunia mwaka 2015 katika shindano la urushaji mkuki Julius Yego alishinda taji yake ya 4 barani Afrika kwa kuandikisha alama bora msimu huu. Yego anaangazia kuendeleza msururu huu wa matokeo mazuri kwenye mashindano ya mchujo ya kitaifa ya kufuzu kwa michezo ya riadha duniani itakayoandaliwa baina ya tarehe 24 na 25 mwezi huu.
Yesterday we had a very difficult competition with a huge rain and very unfriendly wind. But then I had such kind of result, another season best with that kind of conditions. And I thank God because I feel I'm now okay, I'm healthy. My rhythm is back, my technique is back. So waiting for another opportunity, and to see what I can do. So I think what is remaining for me is, we have the World Championship trials and the Commonwealth Games trials coming up back in like 10 days or so.
Baada ya kumalizika kwa mashindano haya bara Afrika, wanariadha sasa wanaangazia mashindano ya dunia yatakayoandaliwa mwezi ujao jijini Oregon, Marekani, na mashindano ya Jumuiya za Madola yatakayoandaliwa tarehe 28 mwezi Julai hadi tarehe 8 mwezi Agosti jijini Birmingham, Uingereza. Bernard Okumu, Darubini Michezo.